Oyo, oya, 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 yeah. All right again, I'm back again for Jesus, my friend. I do it again. Come again and again. She be back again, Dafari again. Kuna punda Yesu akona janaye, yule punda amefungwa na kamba kwa shingo hasongi. Kuna punda Yesu akona janaye, yule punda mtoto wake amefungwa akili hasongi. Siku moja Yesu kawaita wawili wanafunzi wake, kawaambia, nataka niwatume mahali. Kuna punda ambaye amefungwa mahali kijiji kingine ambacho toka hapa si mbali. Hivyo hivyo Yesu kaniita kwa jina Dafari, mwanangu, tafadhali funga safari upeleke habari. Kuna punda Yesu akona janaye, yule punda amefungwa na kamba kwa shingo hasongi. Kuna punda Yesu akona janaye, yule punda mtoto wake amefungwa akili hasongi. Walipofika mwenye punda kajaribu leta shida, akauliza nani kawapa ruhusa ya kufungua kamba niliyomfunga punda? Wakamjibu, Yesu ndiye aliyetutuma. Sasa hivi shetani akileta shida, tutamjibu Yesu ndiye aliyetutuma. Mara hiyo wakaanza kuikata kamba iliyomfunga punda, kamba kwa jina la Yesu, kata kamba inayofunga watu, kamba ya dhambi, kamba umasikini, kamba ya laana, kamba, kata kamba, kata kamba. Punda ilirusha mateke kidogo iwabaita, wengi wanarusha mateke, sijasema size 8. Endelea kurusha mateke, bora usiwe late. Kuna punda.